Katika video hii tutakwenda kuangalia jinsi ya kuweza kugawanya simu ama screen ya simu yako. Tunaona mtu anayetumia kompyuta anakuwa na uwezekano wa kupunja kioo kufanya tukio moja na kupunja tena kioo kufanya tukio lingine. So ili zoezi tunataka liwe applied katika simu ya smartphone ambayo ni Android, nimeshika hapa mkononi. So kupitia simu yako unaweza ukaseti hiki kitu. Okay. Make sure kwamba simu yako inakuwa na Android ya kuanzia 11 kuendelea. So mara nyingi simu za hivyo ndo huwa zina support hiki kitu, lakini pia kwa simu nyingi za Samsung zinakuwa applied very very easier. So twende kazi. Kitu cha kufanya, utaingia katika application alafu utachagua katika sehemu ya application ya setting. Ukishaingia setting, hapa utakacho kukifanya ni kama kawaida, tutafuta application inaitwa special function, utaigusa kama kawaida. Ukishaigusa utakuja kuchagua sehemu imeandikwa writing, okay, writing multiple window, utakuja kugusa hii. So kama utakuona hii ndo sehemu pekee ambapo unaweza ukagawanya screen yako na kuweza kulifanya tukio lionekane kwa udogo kama patakuona. So ili kuweza kuifanyia kazi, utakachotakiwa kufanya ni kuenda kuiswitch, utakwenda kuiwasha hapo. So ukishaiwasha utachagua position iwe mkono gani, upande gani, kushoto ama kulia. Mimi napendelea iwe kulia. So ukishagusa hivyo, let's say tumetoka kwenye screen hapo, let's say tuko hapa now. So tunatumia 3 fingers. Ukitaka ku hide lile tukio utashika kama anavyokuonyesha hapo kwenye picha. Let's say sasa hivi nakwenda kufungua application ya no, okay, let's try. Let's say nataka nifungue application ya Google. Okay, Google. So nitakwenda ku 3 hold vidole vitatu. Okay, so sorry. Okay, na try tupate file. Ehe, kama kuona hapa nimetumia hii application. Okay, imeweza kugawanya kuwa hivi. Umeona kamekuwa kadogo. Kwa mimi naweza nikawa naendelea na matumizi yangu ya simu kama kawaida. Okay, kama let's say ni video, naendelea kwenye contact na vitu zingine, lakini kafaili kako hapa. So naweza nikakazoom kutumia kwa udogo kama utakuona hapa. Taarifa zote za hii application nazifanya hapa, lakini nikiwa nimeka minimize na huku naendelea na huduma nyingine. So kupitia njia hiyo ndio unaweza uka switch on hii Windows kuweza kuwa duplicated ama kuweza kuwa na extra Windows panel pindi unapokuwa unatumia simu yako. Bila kusahau, kwa mfano let's say labda kuna kitu unakikopi kwenye message, unaweza ukaingia kwenye uwanja wa message alafu ukapunja haka kama neno ama haka ka screen ili kuweza kukopi kile unachokuwa umeki minimize ama umekifanya kuonekana kwa udogo katika simu yako. So unaweza ukawa unasoma halafu una type sehemu hapo hapo katika simu moja. Mimi naitwa Sababu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Endelea kunifuatilia Facebook, Twitter na Instagram, ni check kama JIRIWAS TV, lakini bila kusahau TikTok anapatikana kama S Jiriwa ama S_Jiriwa. Asante.